Nyumbani goli 3 na nusu. Safi, niambie.
Za kwako.
Salama.
Pole na matokeo.
Yanauma dada yangu je matokeo. Na anauma zaidi kwa sababu tayari kwanza tuko na matokeo. Yaani kinachonichanganya mimi na mtaja goli 3 ndani ya dakika 45 na ruhusu goli zangu 3. Natolewa kwenye mashindano makubwa. Alizii kwa Mkapa sijai kutoka hivi. Fezea.
Shida ni nini?
Mtoto anayekuwa mimi anakuja kunichapa bakola. Dharau dada yangu.
Shida ni nini? Shida ni nini?
Shida mwalimu, uchawi mwalimu.
Sio wachezaji.
Ah, sikiza dada. Unajua hata darasani kwamba mwanafunzi anafundishwa na mwalimu. Kwenye mchezo wa mpira kuna mwalimu. Mwalimu anapokosea kufundisha anaonekana nani? Mwanafunzi hawezi kuwa kwenye ufaulu bora. Kwamba wachezaji hawaoneshi ile kwamba hii timu inahitaji mafanikio ya kimpira katika swala la klabu bingwa. Tulizane. Uongozi unatuaminisha kwamba sisi level tunataka tufikie Al Ahly. Al Ahly kwa Al Ahly hatuwezi kuwafikia. Tiba Mazembe kwa Al Ahly hatuwezi kuwafikia. Mibido Sundowns hatuwezi kuwafikia.
Na mnakutana nao sasa shirikisho huko kwenye hatua ya mtoano.
Kwa nini? Mamangu, kwa timu hii hata maswala sisi ya kututa mashabiki kuna kufezeshwa. Uongo kweli?
Malengo yetu klabu bingwa sio shirikisho.
Huo ukweli.
Kwa hiyo level yenu ni ya kupambana na Yanga.
Malengo yetu
Sasa hata Yanga yenyewe sasa hivi iko vizuri. Mimi Simba. Kimpira naongea mpira. Hata sasa hivi Yanga wako kwenye performance nzuri. Endapo Yanga angekuwa anacheza na watoto, Yanga leo alikuwa anafuzu. Timu haionyeshi. Sawa? Timu haiumii. Shabiki anaumia mama. Shabiki si hatukosei.
mwisho wa mwezi wao wanapokea mishahara.
Wao wanabaki mishahara. Mimi sina mshahara.
Sisi tunaumia mitaani.
Leo nimepoteza kiingilio, napoteza nguvu za kuongea.
Wao hawajui sisi tunapata shida gani mitaani.
Matching kwamba yeye anaumia nini? Katoka jasho, mwezi anaingiza. Sijui umeelewa?